Nimesikia Governor James Orengo akisukuma mambo ya impeachment ya kuimpeach Dr. William Samoei Ruto kwa ajili ya matusi, kwa ajili ya kuhusika katika kurusharusha matusi, ili hali yeye ni rais wa Kenya. Tumesikia James Orengo akisema kwamba inafaa Rais Ruto abanduliwe, akuwe impeached. Na kama tungekuwa na bunge Kenya ambayo inaweza impeach rais, if we had a functional parliament in Kenya, Ruto angekuwa rais mpaka saa hii. If we had a functional parliament, kwa sababu Rais Ruto amevunja sheria ya Kenya, katiba ya Kenya kwa miaka 3 ambayo amekuwa uongozini. Kama tungekuwa na functional parliament in this country, then Rais Ruto hangeendelea kuongoza if we had a functional parliament. So hii mambo yenye James Orengo ana propose kuimpeach president ni mambo ambayo iwezi fanyika tukiwa na bunge kama hii, wabunge ambao wanahongwa, wabunge ambao wanapokea pesa kwa choo, hata 3,000 wanachukua kupigia miswada, kupitisha miswada. Finance Bill 2024 tuliona vile walinunuliwa. Finance Bill 2024 wakanunuliwa, wakapewa pesa, wakaja wakasema baadaye hata hatukusoma, hatukujua inasema nini, tuliambiwa tu tupitishe. Hawa hawezi impeach mtu. Mkileta impeachment motion, hawa watu wote watapewa pesa na Dr. William Samoei Ruto. Hata hiyo impeachment motion wataitumia kutafuta pesa. Hii bunge saa hii, bunge yetu saa hizi haina wabunge. Bunge yetu saa hizi haina wabunge. Iko na wale watu ambao wakununuliwa. Wakununuliwa. Wale watu wako hapo wachache sana. Very few, very few MPs ambao wako na msimamo, ambao wanatumia conscience yao. But majority ni watu wa kununuliwa. Hiyo bunge ni kwaya ya Ruto, mass choir ya Ruto. Iwezi impeach Ruto. It is a mass choir for him. Wote mnaona vile hii bunge ina behave. Mswada ikija ambayo ni serikali imepropose, mliona vile walipitisha Finance Bill 2024, mmeona vile wamepitisha Infrastructure Fund, National Infrastructure Fund wamepitisha haraka haraka bila hata kujua hii Infrastructure Fund iko vipi, wakaipitisha haraka haraka kumfurahisha Ruto. So we don't have a parliament in this country. We don't have. Tuko na mwanya ya bunge kwa sababu ya watu ambao ni fisi, wako na tamaa ya pesa, hawezi kusaidia Wakenya. This parliament cannot protect Kenyans. It does not represent Kenyans. This parliament haiwezi kusaidia Wakenya na haiwezi kuimpeach Ruto. Kama tungekuwa katika demokrasia ingine, nchi ambayo imekomaa kidemokrasia, rais kutoa matusi kama hii anatoa akiwa juu ya gari, rais kutamka matamshi kama hiyo katika nchi ingine ambayo imekomaa kidemokrasia, angekuwa ameng'atuliwa haraka. Hatuwezi ongelea mambo ya Gachagua. Gachagua is not occupying any office. Gachagua is a madman on the streets. So haifai rais mtu akimtusi, rais anarudisha matusi. Ameharibu heshima ya ofisi ya president, ameshusha heshima na hadhi ya ofisi ya president, amefanya ofisi ya president imekuwa useless. Hata ofisi ya MCA iko na heshima kushinda ofisi ya rais Kenya hii. Ofisi ya rais imekuwa kitu useless Kenya hii, na inafaa tutoe Ruto 2027, tulete rais ambaye atarudisha heshima ya ofisi ya rais. Na hii mambo ambayo tunaona matusi, hii matusi ambayo president anatoa, kama hii mambo ya kusema Gachagua alipatia msichana university mimba, baadaye kaua huyo msichana, na rais mwenyewe ako na military, ako na polisi, ako na DCI, mahakama iko kwa mfuko yake. Alijua lini? Alijua juzi. Yeye Gachagua amekuwa rafiki yake, alikuwa rafiki yake. Mbona hakuchukulia Gachagua hatua kama ni ukweli? If it is true, if it is true, mbona hakutumia power yake kuchukulia Gachagua hatua? Na kama rais ako concerned sana na vijana kuuawa, haifai ishie kwa ule wa Gachagua, haifai ishie kwa hii anasema ya Gachagua. Hawa vijana waliuawa kwa streets wote wote, zaidi ya vijana 100, akina Rex Masai, akina Albert Ojwang, akina Denzel Omondi, Akina Caroline Shiramba na wengine wengi zaidi ya 100, aongelee pia hiyo. Asijidanganye kwamba anajali sana maslahi ya kijana fulani aliuawa na Gachagua, na kuna wengi ambao serikali yake imeua, hawezi ongelea. Aongelee hizo zote. Let him deal, adeal na hiyo yote, watu wenye wamehusika katika mauaji ya vijana mpaka maiti. Anaambia Matiang'i ati wakati ye Matiang'i alikuwa Interior CS, mili zilipatikana wapi? River Yala. Na hizi zimepatikana Kware, hizi zimepatikana Kware kwa magunia. Matiang'i alikuwa bado ni CS. Si mili zimepatikana Kware kwa magunia, mili mingi. Ruto anatuambia sana, anataka atukumbushe Matiang'i wakati alikuwa CS kulikuwa na mili bodies ambazo zilikuwa dumped River Yala. Na hizi zimepatikana Kware, Dr. William Samoei Ruto. Mili, a lot of bodies zimekatakatwa vipande, zimetupwa kwa Kware, Kware zimekuwa dumped. Hizo Matiang'i alikuwa bado ni CS. Wakati vijana wameuawa hapa kwa streets, kukuwa abducted na kuuawa na kutupwa, kukuwa abducted na kuuawa na kutupwa. Matiang'i alikuwa bado CS. Matiang'i alikuwa bado CS. Bwana, mimi nasema hivi, hii matusi mpaka anatusi mpaka Eugene Wamalwa, Eugene ambaye hajawahi tusi mtu. Eugene ambaye hajawahi tusi mtu. Anasema Eugene aende aoe, sijui Eugene afanye nini. Eugene ako na bibi na watoto. Na kama rais anataka kuona bibi ya Eugene na watoto, aambie Eugene alete bibi yake na watoto pale Bukhungu Stadium. Rais aende aone, ahakikishe. Kama anataka kuona hii matusi ambayo rais yako nayo. Na Matiang'i hakumuuliza vibaya. Matiang'i alimuuliza State House unataka 17 billion ya nini? Matiang'i hakumtusi. Aliuliza State House unataka 17 billion ya kazi gani? So badala ya kueleza Wakenya State House unataka 17 billion ya ABCD, anaanza wewe umenona, enda gym ukonde kama mimi. Wewe analaani Matiang'i. Anaanza kulaani Matiang'i aende gym akonde kama yeye. Na yeye president mwenyewe anasema anaenda gym. Kama hii kweli ndio kwenda gym yenye hii president tunaona vile anakaa, then hiyo gym ni mbaya. Kama unaweza kwenda gym ukae vile president anakaa hivyo, then hiyo gym ni mbaya, hiyo sio gym mzuri. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka kumaliza kwa kusema Bwana Rais, ile kiti ambayo unashika ni kiti kubwa. You are the most powerful person in this country. You are the most powerful person in this country. Gachagua is a nothing. Gachagua is a madman on the streets. You cannot, as a president of the Republic of Kenya, stoop that low. Kwa sababu wendawazimu wengi watakutusi ukiwa rais. A lot of people will insult you on the streets. A lot of people. Gachagua is now an ordinary man. He loses nothing. He occupies no office. He has no ambition. Hataki kuwa rais, hataki kuwa mbunge. Na anakufuruta kwa matope, na wewe unakubali unaingia hapo. Unakubali unaingia hapo. Tuliona wakati Uhuru alikuwa president, Babu Owino akaambia Uhuru, wewe ni mtoto wa umbwa. Uhuru hakuwahi fungua mdomo hata siku moja kujibu Babu Owino. Mpaka wa leo Uhuru hajawahi fungua mdomo kujibu Babu Owino. Moi watu walikuwa wanamtusi and so on and so on. Bwana President, heshimu ile ofisi uko nayo. Huwezi rudishana matusi fulani akikutusi unarudisha matusi. Na wewe president unadanganya watu ati opposition ndio wameanza matusi. Wacha nikuambie wewe president, for the last 3 years, for the last 3 years umekuwa juu ya gari ukisema hawa watu ni wajinga, wako brainless, hawana akili, hawana plani, hawana akili, they are brainless. Hakuna opposition leader amewahi rudisha hiyo matusi mpaka juzi ndio Gachagua akakutusi. Umetusi opposition leaders for the last 3 years. Kalonzo hajawahi kukutusi, Eugene hajawahi kukutusi, Matiang'i hajawahi kukutusi, Gachagua hajawahi kukutusi, leo ndiye amekutusi. Juzi ndio amekutusi. Ndio amekutusi. Kwa hivyo Bwana Rais, mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema ili vile umefanya nchi, vile nchi iko, ukubali kukosolewa. Wewe unasikia uchungu kwa sababu vile ulikuwa unataka ulete Adani JKIA, watu wakapinga ukakasirika. Saa hizi umetaka Nairobi Hospital, watu wamezuia, watu wamepiga kelele, Ndio kwa sababu umekuwa bitter, umekuwa bitter. Wale madaktari ambao wanajaribu kukuzuia kuchukua hiyo hospitali umeamrisha wakawekwa ndani. Vile umeamrisha wa madaktari wawekwe ndani, pia tunataka utumie hiyo uwezo uamrishe Gachagua wawekwe ndani, kama unaongea ukweli kwa ile mambo umesema kuhusu Gachagua, kama unaongea ukweli, amrisha pia Gachagua awekwe ndani, vile tu umeamrisha madaktari wa Nairobi Hospital wawekwe ndani. Saa hizi ulitudanganya mambo ya housing, mambo ya affordable housing. Saa hizi makontrakta kumbe hamuwalipi na mnakata watu pesa kwa payslip, mnakata watu pesa kwa payslip na hizo pesa hamulipi makontrakta. Sasa makontrakta wameanza kugoma. Unataka ukitoka kwa serikali uende na hiyo pesa ya payslip uachie serikali ambayo inakuja hiyo madeni. Bwana Rais, sisi tunasema hivi, namaliza kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema ukubali kwamba wewe ni rais wa Kenya na ubehave kama rais, na kama huwezi kubehave kama rais, sisi tunakungoja 2027. But kama unaona saa hizi huwezi behave kama rais, ujiondoe, usijibishane na watu. Hata mwendazimu atakutusi hapo kwa street, umrudishie. Mwingine akurudi akutusi, umrudishie. Unaenda kuambia watu wa Kakamega Matiang'i amenona, Matiang'i amenona. Si uende Kisii waambie wa Kisii. Waluhya ndio wanataka kujua kama Matiang'i amenona. Wewe enda Kisii, waambie wa Kisii Matiang'i amenona. Uende kule Nyeri. Uende kule Nyeri, waambie watu wa Nyeri Gachagua alifanya hivi akafanya hivi. Wacha kwenda kuambia Waluhya. Wacha kwenda kuambia Waluhya kama mambo kama hiyo. Na unasimama Western kwetu. Unasimama Western kutusi mtoto Mluhya mbele ya Waluhya. Utakuja juta 2027, utaona. Asante na Mungu awabariki.